Life Fitness Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Ebane, kwa mara nyingine tena, siku nyingine, leo nimekuja hapa kupiga stori mbalimbali nanyi kuhusiana na mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani, namna gani, jinsi gani tunavyosonga, wadau na mashabiki na mapromota na mabondia kiujumla wanavyofanya harakati zao kuhakikisha kabisa kwamba boxing yetu inazidi kupiga hatua zaidi na kufika level za juu zaidi kimataifa na kutuletea maendeleo mazuri ya mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Ya siku hii ya leo namzungumzia mdogo wangu. Hebu muangalie kabisa kwanza. Huyu mdogo wangu nadhani unamjua na unamtambua. Ndio champion miongoni mwa machampion wetu wa hapa nyumbani Tanzania, si mwingine ni Hassan Mwakinyo Champions. Bana, juzi kati alifanya mkutano wa waandishi wa habari kuzungumzia pambano lake la tarehe 26 litakalofanyika kufanyika kule ndani ya jiji la Mwanza kama alivyoripoti na kama mkutano wa waandishi wa habari ulivyoripoti kwamba pambano hilo litafanyika jijini Mwanza na bondia ambaye atajulikana hapo baadaye. Pambano hilo litakuwa tarehe 26 ndani ya mwezi wa 9. Bana, mimi kwa upande wangu katika mkutano ule tumeangalia namna gani amezungumzia vitu mbalimbali kuhusiana na boxing na mambo mbalimbali kuhusiana na boxing. Nilikuwa natoa ushauri kwa Mwakinyo mwenyewe na kampani yake kiujumla kuhusiana na mkutano huu aliofanya, kwamba alikuja kuzungumzia pambano lake la tarehe 26, au sio bana? Lakini vile vile alizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na boxing. Lakini katika pambano lake tarehe 26 bado hatujajua anacheza na nani. Kiukweli bondia ukiwa unafanya mkutano kuzungumzia pambano lako, lazima uzungumzie na mtu unayecheza naye. Utakapozungumza na mtu unayecheza naye, utatupa chance na fursa sisi wadau wa mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania tuweze kujua bondia wetu wa Tanzania anacheza na nani, na huyo anayecheza naye ni nani, anatoka wapi, rekodi yake ikoje, umri wake ukoje, hadhi yake ikoje, tuweze kumlinganisha na bondia wetu, tuweze kupata ladha, tuweze kupata hamu kusema bondia wetu sasa hivi anacheza na bondia mzuri. Bondia wetu pambano hili litakuwa hivi, bondia wetu hivi, au sio bana? Kwa hivyo vitu tulitegemea kuvijua katika mkutano wa waandishi wa habari, kitu ambacho kilikuwa ndio point kubwa ya mkutano ule. Lakini matokeo yake katika mkutano ule tumepata vitu vingine tofauti. Tumepata story ya Twaha Kiduku, tumepata story ya Mfaume Mapafu ya Mbwa, tumepata story ya namna gani, jinsi gani yeye akidai kwamba kwa nini apigani hapa Tanzania nini, au sio bwana? Vitu ambavyo tunaona kwamba vilienda nje ya topic ya mkutano ule. Kwa hiyo bana, topic ya mkutano ule kutokana na kwamba bondia wetu ana muda mrefu hajapigana, hajaonekana ulingoni, tulikuwa tunataka kujua anacheza na nani na bondia gani anayecheza naye. Nikutolee mfano, kuna pambano la tarehe 27 mwezi wa 9. Bondia Ibrahim Mafia anacheza ubingwa wa WBC. Lakini mpaka sasa hivi ukifuatilia kujua bondia huyu Ibrahim Mafia atacheza na nani, mpinzani wake ameshajulikana, ameshafahamika, rekodi yake inajulikana, kiwango chake kinajulikana. Tunaona kwamba kweli bondia wetu ana sifa na anastahili kucheza na huyu bondia. Kweli hii mechi itakuwa nzuri, kweli hii mechi itakuwa kali. Sasa mkutano wetu wa bondia wetu champion Hassan Mwakinyo, mkutano ambao ulizungumza vitu vingi, haukuzungumzia mpinzani anayecheza naye. Mpaka sasa hivi hatujui anacheza na nani. Tunatangaziwa pambano ambalo hatujui bondia wetu atacheza na nani. Tunahitaji kufahamu champion wetu atacheza na nani ili tuweze kupata hamu ya kufuatilia pambano hili na tuweze kujua namna gani bondia wetu anacheza na nani, tuweze kupata ile hamu ya kufuatilia hili pambano, kujua kwamba bondia wetu anacheza na bondia fulani.
Kiwango chake kikoje, au sio bana? Boxing inaenda hivyo. Boxing haiwezi kwenda bana hivi hivi kwa kuficha ficha na kuficha bila kuweka wazi. Tunatakiwa kuweka wazi vitu vitakavyowapa hamu, vitakavyowapa taarifa yenye kuwapa hamu mashabiki, vitakavyoweza kuwapa yani ile kuwa na shauku na hamu ya kuona kwamba bondia wetu anacheza na fulani, bondia wetu ana nani, sio kuja kuleta yale mambo ya ghafla ghafla kama kipindi kile cha nyuma. Tulipata taarifa bondia wetu champion anacheza na bondia ubingwa wa WBO, baadaye tukaja kuona anakuja kucheza na bondia wa nusu nyota. Bana. Tukiangalia bondia wetu ana nyota 3.5, anacheza na bondia na wa nusu nyota. Sasa pale tunakuwa tunashindwa kupata kujua vipi nini kinachoendelea. Kwa hiyo sasa ni vizuri zaidi bondia wetu atupe taarifa mapema na kutufahamu bondia anayecheza naye, tujue bondia anayecheza naye. Tukishajua kitu kiwe wazi. Kinapokuwa wazi kinatupa hamu na kuwafanya mashabiki waweze kufuatilia ngumi vizuri zaidi, waweze kuwa na yani kitu ambacho kinakuwa wazi, au sio? Maana tusifanye vitu kwa kuficha ficha. Nitacheza pambano tarehe 26 na nani? Usio na nani? Lazima tujue kwamba unacheza pambano tarehe 26, utufahamishe unacheza na fulani, na rekodi ya huyo tuangalie ni ikoje, tuone kama bondia wetu ana hadhi ya kucheza na huyu bondia. Kama ikiwa hana hadhi, basi sisi tunaopewa taarifa na tunaosambaza taarifa tuweze kuoji, tuweze kutoa maoni yetu, na maoni yetu yaweze kufanyiwa kazi kwa niaba ya maoni yetu yaweze kufanyiwa kazi kwa niaba kwa dhumuni na lengo kubwa kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania, au sio bana? Hayo yangu ni machache na ni maoni yangu mimi nikiwa kama mdau wa boxing hapa nyumbani Tanzania, nikiripoti kutoka UKC Dragon Kaizu UKC. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.